Wale unaona kwa pale ambao ni wakubwa. Wao ndio bata wenye miili mikubwa kuliko bata wengine walioko hapa.
Ndio.
Then kuna bata wengine ambao ni wale bata wetu tuliowazoea wa Kiswahili, wanaitwa Moscow.
Mm. Mhm.
Na tuna hawa bata ambao walioko nyuma yangu hapa. Hawa ni bata aina mbili.
Eh.
Kuna wanaoitwa Peking ducks na Mallard ducks.
Mhm.
Hii ni ndio maana tunasema kwamba tunataka tuwe na duck house.
Naam.
Ni shamba la bata.
La bata.
Sehemu kitengo cha shamba la bata.
Ndio.
Yeah. Tumefuga bata. Watu wanasema ni bata wachafu sijui nini, lakini sio kweli.
Ni wapi wale ambao tumewazoea mtaani kule, ni wapi wako wapi?
Matunzo, wale wanaoonekana wa mtaani ni wale kama huyu anayetembea hapa.
Wale pale.
Huyu ni wa mtaani.
Huyu hapa. Aha.
Lakini ukimuona mtaani utamuona ni mchafu, lakini hapa kwa sababu ya mazingira yaliyotengenezewa ya kuoga, ya kufanya vile, haonekani mchafu.
Tofauti ya bata au aina ya bata ambao uko nao hapa ni ipi? Ndio hiyo nataka kujua, na hata mtu anayetuangalia aweze kujua tofauti ya bata hawa. Hawa ni bata wa kawaida wa kula nyumbani au ndio wale tunaona wanaita, kuna bata ambao tunaona bata poli sijui namna gani tunaona kwenye maji huko wanapendaga.
Kuna bata aina kama tano. Bata, nianze na yule mkubwa niliyokuambia anaitwa goose. Wale ni bata ambao tunawapenda sana kwa sababu ya ulinzi.
Mm.
Ni ulinzi. Ukiangalia shamba, tutakapozunguka shamba ni kubwa.
Mm.
Lakini adui wa kwanza wa shamba ni either mbwa au binadamu. Sasa alert ya kwanza tunayoipata sisi, tunamtumia yule bata.
Mm. Wale bata wakubwa ambao.
Wale bata ambao wanaitwa bata bukini. Kwa hiyo usiku hawa hawafungiwi, wao wanabaki nje kwa ajili ya kutupa taarifa.
Mm.
Lakini tuna bata wengine, kwa mfano kelele zao.
Na wanakupaje taarifa hawa? Mtu ukiingia tu anapiga kelele.
Ukitokea kama mgeni anapiga kelele. Lakini pia ni kwa ajili ya nyama.
Ndio.
Na mayai yao pia ni chakula.
Aha.
Then tuna hawa bata wengine, ambao nimesema Mallard na Pekins. Mallard na Pekins ducks ni bata ambao wanazaliana kwa haraka sana, kwa wingi.
Mm.
Yani ukiambia muda nilioanza kuwafuga mpaka sasa hivi wanazaliana kwa wingi.
Mm.
Na ili wazaliane kwa wingi, ukiwatengenezea mazingira yao yale ya kuweza kuzaliana, kwa maana kuwa na maji na vipi, wanazaa kwa wingi sana.
Ndio wapi hao sasa?
Ndio hawa tunaowaona.
Ndio hao hapa. Na hapo mbona wanajitenga tu? Walikuwa wamekusanyika wote, wale wameshaenda kule au wote wanaweza kuwa pamoja tu wanakwenda?
Bata hawa ni wapenzi wa maji.
Eh.
Ni wapenzi sana wa maji. Kwa mfano hata hapa walipo sasa hivi ni kwa sababu labda ya kivuli, lakini wanapenda waende waogelee, wacheze kwenye maji.
Ah. Eh.
Wanaweza wakakaa kwenye maji kuanzia asubuhi.
Na ndio kuna bwawa lao pale.
Yes.
Aha. Na tunapozungumza kwa bata hawa kuanzia utaratibu wake wa kuwafuga kwa kifaranga mpaka hatua hii ambayo umefikia, wewe inachukua hatua gani mpaka ukampata bata mkubwa kiasi hiki?
Bata hawa unaweza kuanza kufuga kuanzia vifaranga.
Mm.
Ukichukua mayai, sisi tuna incubator. Tuna incubate, tunapata vifaranga. Tunaanza kuwalea kuanzia ile stage wanasema ni brooding stage. Sababu hawana wazazi, yani vifaranga vyake huwa hawalelewi na mama zao. Sisi tunawalelea kwenye eneo maalum ambao watapata joto na tutawalisha ili waweze kukua. Lakini lengo letu sasa ni waweze kufikia umri nao waweze kuzalisha.
Mm.
Lakini pia maana yake katika hiyo stage, kwa sababu sasa tumeanza kuwa nao wengi, unaweza kuzalisha wakiwa wadogo tunauza.
Mm-hmm. Na hao wote umewazalisha mwenyewe, yani umewakuza tangu wadogo?
Yes, nilianza na bata 6, huwezi kuamini Mwaipaya.
Sita tu.
Bata 6.
Sasa una bata wangapi?
Nina zaidi ya bata 300.
Ni hawa hapa au una
Zaidi, nina na eneo lingine ambalo nafuga.
mbali na hapa?
Hawa tumeacha hapa kama parent stock.
Aha.
Yeah, na eneo lilikuwa linaonekana ni kubwa lakini sasa hivi limeshakuwa dogo.
Kabisa. Bata, tuseme kwa mtu ambaye anataka kufuga bata, anatakiwa azingatie vitu gani?
Ya, kama ilivyo ndege wengine, ufugaji wa bata, unajua ndege wanaathirika na mambo makuu manne. La kwanza ni magonjwa kama ya virus, wanasema viral disease, ambayo hizi tunakinga kwa kutumia chanjo. Ya pili ni magonjwa yanayotokana na bakteria, au ni uchafu au vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunakinga kwa kufanya usafi pamoja na kutumia antibiotics pale inapotokea tatizo. Lakini kuna magonjwa yanayotokana na kitu kama parasite, minyoo ya tumboni na minyoo ya kwenye ngozi. Pale pia ujue jinsi ya kuwa control. Lakini la nne na ni muhimu ni mazingira ya kuzuia kitu tunachoita predators, wavamizi. Wavamizi binadamu na labda wadudu wadogo wadogo kama mbwa na vitu kama vile. Lazima tuwajengee mazingira kama hayo ili aweze kusurvive.
Changamoto gani ambazo unazipata katika ufugaji wa bata? Na kwa sababu bata eneo unalofugia mara nyingi unakuwa wachafu sana.
Yeah.
Yaani kwa wale tuliozoea wanasema bata wachafu, lakini katika mazingira yako hapa naona mazingira yako safi na wenyewe wapo hapa, tunaona wanaendelea kama kawaida.
Sasa labda unachoweza kuja kutuambia kuna mazingira gani ambayo unaweza ukatuona kama tukija kuangalia mazingira ya hapo walipo, lakini si mazingira mabaya.
Mimi unajua hawa ndege, na mimi nilikuwa nasikia hivyo mwanzoni kwamba bata ni wachafu.
Mm. Mm.
Lakini ukweli bata sio mchafu.
Mm.
Anayemfuga ndio mchafu. Hawa bata wakiwa wachafu hapa, mimi ndio nimekuwa mchafu.
Ndio.
Kwa sababu kwa mfano ukiangalia hawa bata huwezi kuamini kwamba ni mchafu.
Mm.
Kwa sababu ana access ya maji ya kuoga, na akitoka kuoga anakaa labda kwenye kivuli, atapata jua.
Mm. Hawa ndio wale wakubwa.
Hawa ndio nani bukini.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo bata, kusema bata ni mchafu, anaonekana bata ni mchafu kwa sababu ulaji wake na ule kutapanya maji.
Mm. Mm.
Ukiwa na eneo dogo lazima kutakuwa na uchafu.
Ndio.
Lakini si bata amesababisha uchafu.
Mimi mwenyewe.
Ni wewe unayemtunza ile bata kushindwa kumtengenezea mazingira yeye kuonekana msafi.
Mm. Hawapendi kuogelea kama wale. Wale wanasema wanashinda kwenye maji.
Bahati mbaya tumefika muda ambao wameshamaliza zoezi la kuogelea. Ni bata wanaopenda kuogelea sana.
Wana muda.
Yes. Yaani bata wakitoka asubuhi, likianza jua la kutoka ile la saa 4 sijui na wao wanajua kuna vitamin C, na wao ni muda wao kuingia kwenye maji.
Wote au ni hawa?
Wote, yani wote. Ndio maana tuna mabwawa zaidi ya moja, ili hawa waogelee katika eneo lao na wale waweze kuogelea hapa na mabwawa 4.
Mm. Una mabwawa mangapi hapo? Manne.
Yeah.
Na wote wanajijua hao wanaenda hivi.
Hawa wanajua wanaenda hivi, hawa wanajua wanaenda hivi.
Aha. Mtazamaji, wanakwambia tuko eneo la bata, na mara nyingi watu wanaogopa kufuga bata nyumbani kwa sababu wanasema kwamba bata ni wachafu. Na Bwana Mhache hapa anatuambia kwamba unapofuga bata labda wewe ndio uwe mchafu, kwa sababu hata yeye hapa anafuga wengi, lakini maeneo yake yako safi, nadhifu kabisa, na wako kwenye mabwawa na mabwawa kabisa hapa karibu manne ya bata. Tarudi baadaye kwa sababu kwenye mabwawa pembeni pia kuna bwawa la samaki utakuja kuona, lakini kwa sasa Bwana Mhache, tuende kwenye upande wa sungura. Watu wanataka waone sungura. Leo tuko kwenye shamba la Paul Mhache. Yeye hapa ni mfugaji ambaye anafuga vitu vingi. Jifunze mengi kutokana na hili, kwa sababu wewe mwisho wa siku nao unaweza kuja kuwa mfugaji mzuri. Twende kwenye sungura. Mtazamaji, tunakuja kwenye upande wa sungura kama nilivyokuahidi kule kwenye bata. Tunakuja eneo lingine ambapo katika shamba hili hapa ana sungura, na kama unavyoona kuna mabanda hapa, na upande huu tunaona na mabanda ambayo tayari yana sungura, lakini upande huu tunaona kuna mabanda lakini kama hayana kitu. Kuna kuku tu wawili watatu. Haya mabanda ya nini hapa unaweza kutuambia? Kwa sababu tayari hatuwezi kuuliza ni nini kwa sababu sungura tayari tunawaona. Hapa ni kwa ajili ya nini?
Hayo ni mabanda. Unajua tulikuwa na sikukuu za 8 8 na 7 7 hapa katikati, na mimi nazalisha ili niondoe nikauze.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo haya mabanda tulikuwa tumeandaa kwa ajili ya tulizalishia sungura na tukaondoa.
Mm.
Na mimi sungura natengeneza kama parent stock, wanaokuwa tunawaondoa.
Aha. Mhm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi tupo walioko hapa wamebeba, maana yake wana mimba, wakitoa tukipata watoto wake tunawajaza kwenye cage wakati tunasubiri kuuza.
Aha. Na sungura anachukua muda gani ili aweze mpaka akapata mtoto?
Sungura ni siku 30, mwezi mmoja.
Anabeba mimba kwa siku 30.
Siku 30, 31.
30, 31.
Yes.
Net
Net.
na mtoto mpaka kukua akafikia hatua ile ya kuwa sungura hasa mkubwa.
Ya sungura anaweza kukaa siku 10 kabla hajafungua macho, kale katoto.
Aha. Mm.
Lakini baada ya hapo kuanzia miezi miwili mitatu ni sungura unamuona ujanja ule ule.
Ujanja ule ule. Hebu ngoja tuangalie, tusogee tuangalie yale ambayo yaliyoko huku kabisa. Na hapa mtazamaji, kama unavyoona ni banda ambalo tuko sasa. Hili ni banda ndio ambapo sungura wapo. Kule anasema ni kwa ajili ya kuzalisha wale watoto ambao wakizaliwa wanapelekwa kule na baadaye wanatoka na mwisho siku wanaenda sokoni ama wanabaki hapa. Sungura ambao wako hapa sasa tunaona ni wangapi ambao unao hapa?
Hapa tuna sungura kama 150.
Sungura 150.
Ndio. Na 50.
150.
Yes.
Kwa nini wako juu ya mabanda? Kwa sababu tunatambua sungura wanapenda kuchimba chimba hivi.
Sungura hawa ni wazazi.
Mm.
Kwa hiyo tumewaweka, hatuwaweki wakae kienyeji, kuwawekea mashimo. Na kwa jiografia ya Dar es Salaam, kwanza ardhi ya Dar es Salaam, maana yake ardhini ya kichanga, wakianza kukaa kwenye mashimo huyo sio wa kwako. Lakini anapokaa kwenye cage namna hiyo una uhakika kwamba huyu ni wa kwako.
Atatoka aenda sehemu nyingine.
Lakini tumewaweka kwenye cage ili pia tuweze kutawala uzalianaji. Kumekuwa na shida kubwa especially Tanzania.
Mm.
Watu sungura anazaa na mama, mama anazaa na mtoto, hivyo vurugu mechi. Kwa hiyo huwezi kupata huwezi kupata zao ambalo ni zuri.
Mm. Aha.
Yep.
Kwa mnafanyaje ili upate zao zuri?
Kwa hiyo sasa hivi hapa kila sungura ana chumba chake.
Aha.
Hizi keji kila sungura ana chumba chake.
Mm.
Kwa hiyo mimi ikifikia kipindi cha kupandisha najua kipindi hiki ni cha kupandisha.
Mm.
Na kwa mfano sasa hivi najiandaa kwamba nataka niwaweke kwenye dume, kwenye madume.
Mm.
Kwa hiyo nitajua kwamba nikimtoa sungura aliyoko kwenye cage namba fulani namweka sehemu fulani,
Kwa hiyo hapa kuna madume na majike.
kuna madume na majike.
Sasa hapo unaweza kuja kutuambia madume umeweka upande gani na hawa majike hasa wako upande gani? Wale wenye mimba tunaosema umewatenga vipi hapo?
Ya, kama nilivyosema hawa kila sungura anakaa kwenye cage, kwenye chumba chake. Hapa kuna vyumba viwili.
Mm.
Anakuwa kwenye vyumba viwili. Kwa hiyo huyu hawezi kuingiliana na huyu.
Mm.
Kwa hiyo madume, kwa kushauri wa kitaalamu, tunaona tumekaa kama ni gorofa.
Mm. Mm.
Na kipindi cha joto kali, kwa sababu hili ni bati, wanasema madume hayapendi kukaa kwenye joto.
Joto.
Kwa hiyo line za chini tunaweka madume.
Aha. Majike yanapenda joto kidogo.
Madume yanakaa, majike yanakaa katika hali yoyote ile.
Aha. Sungura anapenda mashimo. Katika mazingira ambayo umewatengenezea hapa, haya mazingira ni rafiki kiasi gani kwa sungura?
Ya, ndugu Mwaipaya, sungura kukaa kwenye shimo maana yake ni kujitengenezea nyumba kwa kujificha ili aweze kukwepa wadudu waharibifu kama mbwa.
Mm. Naam. Mm.
Si unajua mbwa ni mpenzi sana wa sungura.
Mm.
Kwa hiyo sababu ya sungura kuchimba shimo ni ili ikitokea dharura aingie ndani akajifiche. Na pia wakati labda wa kuzaa anataka kuhifadhi watoto wake wasiweze kushambuliwa na mnyama mwingine yoyote. Sehemu sahihi ya sungura kujificha ni kwenye shimo. Lakini sasa hapa kwa sababu ukiangalia hizi ni keji za chuma, maana yake tunaziprotect, maana yake mbwa hawezi kuingia, wadudu ambao ni waharibifu hawezi kuingia.
Mm. Mhm.
Na wale ambao umeuliza swali la kuhusu wanaozaa, nitakuonyesha kuna container ambazo tumetengeneza ambazo sungura akiingia anajinyonyoa then anazaa.
Mhm.
Kwa hiyo mazingira yako wako very comfortable.
Mhm.
Na hizi cage zimetengenezwa maalum kwa maana hiyo.
Mm. Na kwa nini tunavyoona hapa sasa, kwa sababu ukipita hapa kwa upande wa huku na hapo utaona kama kuna mmetengeneza hii, mmeweka kama hii karatasi hivi ngumu ambayo imelazwa hivi, alafu kuna kitu ambacho kama kimekinga kama ile ya kukingia maji kwenye yanayotoka kwenye bati.
Gata.
Nini hasa jinsi ya kutengeneza namna hii?
Yes.
Naam, katika hali kama hii, na mtu anaweza kaangalia hapa, labda ukija kwenye upande huu mtazamaji ambaye anatazama sasa, unaweza ukamuelezea kwa hapa. Karibu hapo upite ili uweze kuja tuje tuone.
Yes.
Unaweza ukamuelezaje hapo kuhusiana na mazingira haya? Hii kwa ajili ya nini na hii kwa ajili ya nini hapo?
Banda hili lina pande mbili.
Mm.
Lina upande wa mbele na upande wa nyuma.
Mm.
Upande huu wa nyuma, kwa swali lako, unaona kuna hizi gata na hii karatasi.
Mm. Mm. Mm.
Sungura hapa sisi hatutaki akutane na kinyesi chake wala mkojo wake.
Mm.
Kwa hiyo akijisaidia, kinyesi chake kinagusa kwenye hii karatasi, kinadondoka kwenye hii gata.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunakusanya mkojo, tunakusanya na mbolea. Na kama unavyojua mkojo wa sungura ni moja ya mbolea nzuri sana kwenye, especially kwenye organic.
Mm. Mhm. Kweli?
Yes. Kwa hiyo mimi kwa mfano kule shambani ukiona papai, papai inahitaji NPK sana.
Mm. Mm.
Mimi ninachokitumia natumia mkojo wa sungura. Na ili uweze kupata ndio tunaweka utaratibu huu.
Ndio hizi sasa unakuja ukitiririka hapa
Tunatega kidogo kidogo, lakini tunapata mkojo wa kutosha.
unaweza ukakusanya kiasi gani?
Ya, kwa sungura hawa ndio nao naweza napata mkojo mwingi.
Mm.
Unaweza kupata hata lita 30, 40 kwa usiku mmoja.
Kwa kipindi gani? Usiku mmoja sungura au 150. Na ufugaji wa sungura labda unapaswa hasa uzingatie vitu gani?
Sio?
Na ndio kama hivyo naona na tukio linatokea sasa hivi hapa. Vitu vinatokea. Ameshafanya ameshajua anataka kufanya nini na anageukia huko. Kwa nini unaona na huyu mwingine huyu naye anafanya hayo mambo.
Sio kama kwa hiyo mkojo wake unakuja kama unakuja hivi.
Unakuja ndio yani tukio tumelipata vizuri, huu hapo unateremka kama vile wanatusikia.
Tunautega tuna.
Ufugaji wa sungura ni rahisi kiasi gani au una changamoto gani labda?
Ya, kwa Dar es Salaam sungura hawa wanahitaji, ni kama wanyama wengine, ni kama ndege wengine, kwamba wanahitaji chakula ambacho ni tunasema balanced diet.
Mm. Mm. Mm.
Wanahitaji majani. Chakula kikubwa cha sungura ni nyasi kavu.
Mm.
Yaani sungura ukiweza kumlisha nyasi kavu, nyasi fiber, wanaita fibro, ya kwamba fiber, yani zile nyasi zenye mizizi mizizi zile kavu, 80% ni lishe tosha ya sungura.
Ile michunga nini, michunga nasikia napenda. Mm. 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 Naam. Mm.
Tunaendelea na asilimia chache kwa ajili ya mboga mboga, lakini kwa Dar es Salaam sasa inakuwa ni watu wengi wanafuga kwa ugali kwa sababu wanatumia pellets, na kuna wafanya biashara wengi wamehamasisha watu kutumia pellets, lakini ni gharama.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Lakini sungura, na ndio maana unafikia hatua watu wanaona kwamba ufugaji wa sungura ni waghali sana, kwa sababu
Mm-hmm. Sungura mmoja ambaye unaweza ukamuuza, tuje kwenye bei, unaweza ukamuuza kiasi gani?
mimi hawa ni parent stock, nauza shilingi 80,000 jike.
Mm. Sungura mmoja. Aha.
Dume nauza shilingi kuanzia 40,000 mpaka 50,000, inategemea na ya sungura ambaye nitakayekuwa naye.
80,000. Sungura huyu mwingine
Dume 50,000,
dume huyu 50,000, kwa sababu huyu anaweza akatoa vifaranga.
ukilialia sana nakupa 40,000
Tutakuja kulia. Tuje kwenye sungura hawa sasa unasema ndio wa kwenye maandalizi ya kuzalishwa, na mmoja akitoka hapo vifaranga, tunaita vifaranga pia au watoto sasa wa sungura, hatuwezi kusema vifaranga kwa sababu vitotolewi.
ya kuzalisha. Watoto wa sungura, watoto wa sungura.
Asante sana. Tuko kwenye kwa nini sasa hivi umekuwa kuna uhamasishaji mkubwa sana wa ufugaji wa sungura hasa katika jiji la Dar es Salaam?
Ya kuna mambo mawili. Ni kweli hitaji la nyama ni kubwa. Watanzania hatujawa na ile culture ya kula sungura, lakini moja ya nyama ambayo ni nzuri
Mm. Mm.
na nitakuhamasisha yote ule ni sungura, kwa sababu sungura kwenye mfumo wake wa utengenezaji wa chakula huwezi kumfanyia artificial feeding, yani umlishe ukimlisha kiajabu ajabu anapata constipation anakufa.
Kama makuku yale.
Kwa hiyo ana mfumo wake ambao lazima ale nyasi.
Kwa nyama nzuri ni sungura.
Nyama nzuri sungura.
Nyama nzuri ni sungura. Nyama nzuri ya kula, mtazamaji, tunaambiwa ni sungura. Ni moja kati ya nyama nzuri ambayo tunapaswa tuwe. Mazao yote yaliyoko hapa tunasema kwamba ni mazuri kwa sababu kuna kuku, kuna samaki, kuna bata, kuna kanga, na kuna kware na mambo mengi ambayo tunaona kwenye shamba hili.
Ehe.
Na naomba tutoke sasa hapa, twende kwenye sehemu nyingine, kwa sababu hapa tunaomba tuguse vitu watu waweze kuangalia kila kitu ambacho tulichonacho hapa na maelezo kuhusiana na vitu hivyo husika, ili mtu ambaye angependa naye kutaka kufuga pengine aweze kujua namna gani anaweza kafuga, kama sungura, kama samaki, kama nini, ama namna gani. Tunaweza kueleza katika eneo lako hili, ili mtu aweze kufuga anatakiwa awe na eneo kubwa kiasi gani. Labda kama kwa wewe hapa tukiangalia kuhusiana na mabanda haya, jinsi banda lilivyo na nini, kwa mtu wa kawaida anaweza akatengeneza ikawa kwenye hali kama yao, labda unaenda kwa mtaalamu anakutengenezea.
Ya, Mwaipaya ukiangalia ile eneo sio kubwa sana.
Mm.
Na ndio maana tumeweka mfumo wa gorofa.
Mm.
Mtu mwingine angeweza kuweka kibanda kimoja kimoja ambayo ingechukua nafasi kubwa sana.
Mm.
Lakini kwenye hiki kieneo peke yake ni eneo ambalo linaweza kumpa mtu ajira.
Mm-hmm.
Akiconcentrate hapa. Mimi na kijana ambaye kazi yake ni kukaa hapa na sungura.
Na sungura.
Kwa sababu napata mbolea kwa ajili ya bustani zangu, napata mkojo wa sungura, napata nyama ya sungura.
Mm-hmm. Mm-hmm. Naam, mtazamaji, tuondoke sasa kwenye eneo la sungura ambapo Bwana Mhache ametueleza kwa kina kuhusiana na namna bora ya kuweza kutengeneza hawa sungura. Tutatoka hapa tutaenda sehemu nyingine tena.